Niendelee kuwapongeza Baraza la Michezo la Taifa, nyie ndio mnashughulikia taasisi zote za michezo yote nchini kwa kazi mzuri mnaoifanya ya kusimamia association zetu. Niwapongeze pia Shirikisho la Mpira wa Miguu na mashirikisho mengine, lakini Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa kuratibu vyema shughuli ya mpira wa miguu na kuimarisha uhusiano na serikali, uhusiano huu wa serikali na taasisi za nje ya nchi ambazo leo zinatupa heshima ya kuja kushiriki nasi pamoja. Lakini vivyo niwashukuru pia wadhamini wote ambao wameamua kutumia fedha yao, faida waliyopata kwenye biashara zao, kwa mapenzi yao na kudhamini vilabu mbalimbali nchini kwa kuvisaidia uwezo wa kusafiri, uwezo wa kulipa mishahara kwa wachezaji na huduma nyingine afya za matibabu ya afya na vitu vingine. Jambo hili hatuwezi kuliacha kwa sababu wadhamini mna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Nataka niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita na rais wetu anatambua kazi kubwa mnayofanya wadhamini, amewapa fursa ya kuhakikisha kwamba mnashiriki kwenye michezo huku mkiendelea na biashara zenu kwa mafanikio yetu. Leo tunapoiona timu yetu ya taifa inashinda kwenye mashindano haya, lakini tunaposhinda kusimamia michezo ni jitihada ambazo pia wadhamini mmekuwa mkiziweka. Niendelee kuwapongeza sana mashabiki wote wa michezo kwa kuendelea kutia moyo timu yetu na kuishangilia na hata kuichangia kwa namna mbalimbali inapokuwa inacheza mechi mbalimbali za kufuzu. Moja kati ya heshima kubwa ambayo Tanzania tunayo ni mashabiki kuhudhuria kwenye michezo mbalimbali. Ukienda kwenye boxing unakuta washabiki wamejaa kumbi. Ukienda kwenye michezo mingine gofu, wavu, kikapu, unakuta karate nayo pia unakuta. Haya ni mambo ambayo sisi tunafarijika kuona Watanzania tunavyoshikana mikono, tunapoungana pamoja kwenda kujivunia jambo letu. Nikiwa naelekea mwisho, nayo maeneo ya kusisitiza ambako kila mmoja atapokea jukumu lake na alifanyie kazi. Moja, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nenda mshirikiane na Wizara ya Fedha na Mipango. Afcon 2027 zipatikane kwa wakati. La pili, wizara hiyo hiyo, fanyeni ufuatiliaji na usimamizi wa karibu wa fedha za maandalizi ili zitumike ipasavyo na mradi ukamilike kwa wakati sahihi. Nataka kufanikisha jambo letu kwa viwango vya juu kabisa ili kupeleka ushawishi tuweze kupata tena msimu ujao. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tena pamoja na baraza lake la michezo la taifa, shirikianeni na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuandaa mpango kabambe uliothabiti ambao utaiwezesha timu yetu kushiriki kamilifu na kushinda kwenye mashindano yake. Nne, Wizara ya Fedha, hakikisheni kuwa fedha za 5% za michezo ya kubashiri zinapelekwa kwenye mfuko kila siku pale ambako fedha hiyo inapatikana ili ziweze kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa. Sita, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, andaeni kikao na Wizara ya Mambo ya Ndani ili kuona na kujifunza ni kwa namna gani tunaweza kutumia fursa kuwatumia vijana wenye asili ya Tanzania walioko ughaibuni katika kuimarisha timu zetu za taifa bila kukiuka sheria, kanuni na taratibu ndani ya nchi. Sita, wadau wetu zikiwemo kampuni za betting kuona uwezekano wa kutumia CSR zao katika kuchangia shughuli za michezo, kwani ukuaji wa sekta hii unaleta matokeo chanya katika biashara zenu, na kwa hiyo tumieni sasa CSR kuweza kuboresha haya ambayo tunayo. Saba, mashirika yote nchini, kampuni na taasisi binafsi, endeleeni kuiunga mkono timu yetu ya taifa katika maandalizi yake ya mashindano ya Afcon ambayo yatachezwa mwakani. Tufanye vizuri zaidi kupitia mshikamano wetu wote wa pamoja. Nane, mashabiki wa michezo, endeleeni kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Niwasihi sana, tunzeni viwanja vyetu ili viweze kudumu na kutumika kuandaa mashindano hasa kimataifa ambayo timu zetu zinashiriki. Mmesikia tutakuwa tunakaribisha timu za taifa na vilabu vya nchi majirani kuja kuwa viwanja vyao hapa kwetu kwa michezo yao ya kimataifa. Tabia ya kung'oa viti ikome.
Kila mmoja awe mzalendo na aipende Tanzania kwa moyo wake wote. Hapa nimesema tu msing'oe viti, najua hakuna anayeng'oa viti, lakini msing'oe viti. 9, Watanzania wote changamkieni fursa zinazotokana na mashindano ya mpira wa miguu kwa bara la Afrika Afcon 2027. 10, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, karibuni mwekeze katika ujenzi wa miundombinu wa michezo zikiwemo viwanja vya kisasa na vya michezo ambavyo pia vinaweza kutuletea manufaa pia. Sasa baada ya kusema haya, sasa nakuja kwenye tukio maalum kwamba sasa niko tayari kukabidhi zawadi ya fedha taslim, lakini hapa tutakabidhi hundi kwa sababu milioni 500 ni furushi kubwa, kiasi cha shilingi milioni 500 ambayo ni ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa timu yetu ya taifa kwa kufuzu kushiriki Afcon mwaka 2024.